Ya tarehe 29 Novemba mwaka 2021 kutakuwa na mjadala wa viongozi wa dini na viongozi wa kimila, yaani machifu wakiongozwa na Chifu Mwashinga na machifu wengine, unaolenga kujadili na kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala ya mwitikio wa ukimwi na jinsi jamii inavyoweza kushiriki na kushirikiana katika kudhibiti maambukizi ya VVU. Katika wiki, ndugu wanahabari, katika wiki ya maadhimisho kutakuwa na shughuli zinazowalenga vijana kwenye sehemu maalum inayojulikana kama kijiji cha vijana, yani Youth Village. Katika kijiji hiki vijana watapata fursa ya kujadiliana, kubadilishana uzoefu na mbinu sahihi za kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Huduma zitakazotolewa kwa vijana ni kutoa elimu kwa jamii itakayotembelea maonesho. Kutakuwa na utoaji wa elimu kwa kupitia burudani mbalimbali sambamba na mada za kuelimisha vijana ikiwemo huduma rafiki kwa vijana. Shughuli hizi zitahitimishwa tarehe 30 Novemba mwaka 2021. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama anatarajia kuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha kijiji cha vijana. Kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kitafanyika kitaifa katika mkoa wetu wa Mbeya tarehe 1 Desemba mwaka 2021, ambapo tunategemea mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naomba kuhakikishia wananchi wote kuwa maandalizi yote yako tayari, wadau wamejiandaa kuwahudumia kikamilifu kwa nyanja tofauti kwa yale ambayo nimeyataja. Natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote mkoa wa Mbeya na mikoa jirani ikiwemo mkoa wa Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe, Iringa, Ruvuma pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Natoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi, taasisi za elimu ya vyuo vikuu na jumuiya mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye maadhimisho haya na kutumia fursa hii kupata huduma mbalimbali zitakazotolewa kipindi chote cha maadhimisho haya. Ushiriki wenu kuanzia siku ya uzinduzi ya tarehe 24 Novemba 2021 hadi tarehe 1 siku ya kilele mwaka 2021, siku ya kilele. Naomba sana ushiriki wenu katika shughuli hii na magonjwa hususan kama maambukizi ya mapya ya VVU na yale ya mlipuko ya Uviko 19, mtapata huduma stahiki katika siku hiyo.
Ninapenda kumshukuru Rais kwa jitihada zake ambazo anaendelea kuzifanya dhidi ya virusi vya ukimwi na maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Tunamshukuru Rais kwa kutuletea chanjo ya Uviko 19 tena bila malipo yoyote. Sisi kama baraza la watu waishio na maambukizi ya virusi vya ukimwi tunaunga mkono jitihada zake kwa kuhakikisha kwamba tutaendelea kuhamasisha kwa waviu wote waweze kujikinga pamoja na kupata chanjo ya Uviko 19. Tunamwahidi rais wetu kwamba tutajitahidi kuhamasisha watu waweze kupata kinga na chanjo ya Uviko 19, tukizingatia kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kama alivyokwisha kueleza mkuu wetu wa mkoa, sisi kama baraza la watu tunaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tutashiriki katika maadhimisho na pia siku ya kilele kama kutekeleza shughuli zifuatazo. Moja, tutachangia mfuko wa ukimwi ITF pamoja na matembezi ya hiari. Tutashiriki kwenye kuunga mkono kongamano la kisayansi. Tutashiriki kongamano la vijana wa vyuo vikuu. Pia tutakuwa na kijiji cha vijana cha jamii kwa ajili ya kutoa elimu isiyo maambukizi ya virusi vya ukimwi pia na Uviko 19. Pia tunashiriki kongamano la viongozi wa dini na tutashiriki kwenye maadhimisho ya siku ya kilele cha siku ya ukimwi duniani.
Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Ofisi ya Waziri Mkuu ambao tupo wametupa ushirikiano mkubwa hadi sasa katika maandalizi haya, Na kama unavyofahamu kiprotokali, wao ndio wanatusaidia kualika mialiko ya wageni rasmi katika maeneo mbalimbali, na kama ambavyo umesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwamba wale wengi ambao wamealikwa wamethibitisha kushiriki. Kama mlivyomsikia Mkuu wa Mkoa, matembezi yanazinduliwa au siku ya matembezi, lakini ndio siku ya kuzindua maadhimisho ya mwaka huu. Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa hapa Mbeya, lakini pia naibu spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amethibitisha kuwepo, atakuwepo ili kwamba tuweze kutoa hamasa hasa katika kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Na lakini pia Mheshimiwa Rais amesha confirm kama ambavyo ameshasema mkuu wa mkoa, lakini tutakuwa pia na Mheshimiwa Jenista kwenye siku ya vijana wanapohitimisha kile kijiji cha vijana. Kwa kiujumla, ninachotaka kusema ni kwamba mimi nitoe shukrani zangu pia kwa mara nyingine kwa mkoa wa Mbeya ambao kwanza walilipokea jambo hili, lakini pia wamekuwa pamoja na sisi, na ndio maana mkuu wa mkoa tuko naye hapa kwa ajili ya kutoa hamasa kwa mkoa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.